Nasikia kuna daktari na mie nija kwa ajili hii, nilikuwa naumwa. Sasa hivi ndo nija na mie kuongeza utibabu wangu, na mie nija nitizamwe linalonishangaza, linalonitia homa. Sasa hilo ndo shida nilojia mie.
Labda baada ya kwenda huko kote, daktari kakwambia kitu gani na umepimwa kitu gani?
Nimepimwa presha nafikiri mie, maana ndo menatajia wao wananipima tu kule mwanzo. Sasa tena sijui walizogundua wenyewe matibabu walioyagundua, sasa sijui maradhi walioyagundua wao au nyie.
Tumekuona pia umekwenda kwenye kupima saratani ya matiti kwenye hii gari
Wapi gari nilienda, akanambia mama, kwa matatizo Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema zaidi, kwa matatizo haya tuna wasiwasi nao humu garini. Shaona? Sasa kanambia safi, kama nikupe karatasi hii nayo au nishaitupa.
Wacha wacha tu, hujatupa, wacha tu.
Haya ndo hii kwani
Imo humo ndani, imo humo. Hii hapa.
humu kwanza isije kwani shaitupa baba.
Hii. Hii.
Ah, kwa mwanzo niambiwa nikachukue dawa hospitali kule kwetu, kama kesho aiza leo nitapowahi nikachukue dawa tu.
Unawaambia nini watu ambao hawataki kupima hizi afya zao?
Hawataki kupima afya zao na wao, tukasikia kama hili tuungane tuje kwenye shida hii, tuje tupimwe, tuangaliwe shida zetu zijulikanike kunako nguvu zaidi. Maana sie tumo tu tuna hospitali tunarudi karakara, hatujui nini kinaendelea. Kushaona tunapewa dawa tunakwenda kula, tunapoa, homa zinarudi, maana ndo binadamu. Shaona.
Haya, asante.
Kwanza nimekuja kupima afya yangu.
Na umeshafanyiwa afya, unajionaje kwa sasa? Umeambiwaje na madaktari?
Najisikia sasa hivi niko vizuri tu, maana nishapata majibu ya afya yangu inavyoendelea kama nzuri au mbaya, na nimebahatika kupata majibu mazuri tu.
Kauli yako kwa wenzako ambao bado hawajafanya kwenda kupima, unawaambiaje?
Kauli yangu naambia wenzangu waliokuwa hawajaanza kuja kufanya huu upimaji waje na wala wasiogope, ili wapate kujua afya yao inavyoendelea katika mwili wao.
Asante.
Kwa kuja kujijuza vipi hali yangu na kujijuza vipi afya yangu. Kwa hiyo nawaambia wenzangu waliokuwa wako pembeni, wakisikia mambo kama haya wajisogeze karibu navyo, ili wajue hali zao wako vipi na afya zao ziko vipi, kwa sababu humu ndimo makuja na makujua vipi hali zetu tuko vipi. Cheki kipimo pressure, alhamdulillahi, na mbwa saizi nimepima sukari, alhamdulillahi, namshukuru Mwenyezi Mungu na mengineyo. Wenzangu mimi nawaambia kwamba wakipata taarifa kama hizi wasogee katika yale maeneo yale mahitajio yaliyoletwa.
Tunapopata fursa za namna hii ambazo zinajitokeza pengine mwaka au miaka kwa mara moja, tunapaswa kuzitumia vizuri, kwa sababu tukizitumia vizuri fursa hizi, sio tu kuwa tunaisaidia serikali, lakini hata sisi wenyewe tunajisaidia kwa kuweka miili yetu katika hali ya afya nzuri na kuweza kuongeza uzalishaji na kufanya shughuli zetu mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo mimi nikiwa mkuu wa mkoa niseme tu kwamba nami niungane na watendaji au wataalamu kwamba matendo yaliyofanywa na baadhi ya wasaidizi wangu hayakuwa yameniridhisha, sikuridhishwa nayo. Na nimesema mwanzo kwamba wale walio ndani ya mamlaka yangu hatua zitafuata. Na katika hili ni wasihi sana wananchi wanapopata taarifa kuhusiana na utolewaji wa huduma za namna hii na huduma nyingine mbalimbali, ama na serikali au asasi za kiraia, wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata huduma hizo. Sisi wajibu wetu ni wa kuwakumbusha wao suala la afya ni wajibu wa kila mwananchi. Kila mwananchi ahakikishe kwamba anatimiza vizuri wajibu wake huo ili aweze kulinda afya yake, na serikali nasi tutatimiza wajibu wetu kwa pale aliposhindwa yeye. Dhana ya serikali kuweka afya bure ni kuhakikisha kwamba hata mtu asiye na kipato kikubwa au mwenye kipato duni naye awe amefikiwa na kupata huduma za afya katika taifa lake. Tutumie vizuri fursa hiyo, tujitokeze kwa wingi.
Niwashukuru sana Wizara ya Afya kwa maamuzi yenu na hatua mlizozichukua. Kwa kweli yale mapungufu yaliyojitokeza tuombe mtuvumilie. Tuvumilieni kwa sababu baadhi ya watendaji wetu inaonekana hawakuwa makini na jambo hili. Lakini niahidi tu kwenu kwamba tutaendelea kupokea zile fikra mlizotupa za kuona ni namna gani tunawahusisha machampion katika utoaji wa elimu na ikiwezekana kwa hatua za mwanzo kupimwa wale ambao wanabainika kwamba wana haja ya kupimwa au wenyewe kwa hiari zao wana utayari wa kupima, waweze kuelimishwa na hatimaye waweze kupima ili tuwalinde watu wetu wengi wasikutwe na hatari za kupata magonjwa ya kansa ya matiti. Niwaambie tu kwamba leo nililojifunza moja, na hasa kupitia kwa machampion, kwamba ukiwahi mapema tatizo hili la matiti, maana yake una uwezo wa kutibika na bila ya kupata athari kubwa kama tunavyofikiria. Tukiendelea kujificha, maana yake athari ile ya magonjwa itakuja kutufichua baadaye. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wote, tujitokeze kwa wingi, tupime kensa za matiti ili kuepusha magonjwa haya. Nimeshtushwa na taarifa pia kwamba sisi wa Tanzania katika takwimu za dunia zinaonyesha kuwa tunaongoza kwa kansa za matiti. Sasa ni vyema tukatumia nafasi hii ya kila mwananchi wa nchi hii, kwa mimi niseme kila mwananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja ahakikishe kuwa anakwenda hospitali pamoja na magonjwa mengine, basi apate wataalamu waweze kumpima hii kensa ya matiti. Dhamira ni kuwalinda wao, dhamira ni kujiweka katika afya nzuri. Ninashukuru sana vyombo vya habari kwa ukaribu wenu na ufuatiliaji wenu. Endeleeni kutusaidia kuelimisha wananchi juu ya jambo hili. Endeleeni kuwasaidia mabingwa hawa kufikisha ujumbe sahihi kwa wananchi wetu. Wananchi wetu wanahitaji taarifa nyingi, zikiwemo taarifa hizi. Tuwakumbushe ili waweze kutimiza wajibu wao.